Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Nami ni jina langu ni Fanuel Tanda, lakini nitakuwa naye mchungaji Robert Tuvako na mchungaji Musa Mika. Wote hawa ni kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH katika ile idara ya uhariri. Ungana nasi katika kipindi cha leo ambapo tupo katika somo la 8 linalosema kwamba kutimiza unabii wa Agano la Kale. Tupo katika robo ya 4 ya mwaka 2024. Ni kuombe mchungaji Mika tufungulie somo letu kwa ombi alafu tuweze kuendelea. Karibu sana mchungaji Mika.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu mtakatifu kwa ajili ya wema wako na rehema zako ambazo umetukirimia. Asante Baba kwa fursa hii ya kujadili neno lako. Twakusihi tena ututakase na kutujaza kwa Roho wako. Njoo utawale kipindi cha leo ili kiwe baraka kwetu na kwa yeyote atakayekishiriki kwa njia ya redio au kwa njia ya TV, katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Amen. Ninashukuru sana mchungaji Mika. Basi moja kwa moja twende katika somo letu hili la 8. Kutimiza unabii wa Agano la Kale. Mchungaji Tuvako, juma lililopita ilikuwa ni somo la 7. Yeah. Nini ambacho tulikiona, angalau tupate muhtasari wa somo letu lililopita la 7, tulichojifunza nini hasa? Karibu sana mchungaji Tuvako.
Ninakushukuru mwenyekiti. Juma lililopita katika somo la 7 tuliangalia somo ambalo lilikuwa limepewa kichwa heri wenye kusadiki, na fungu lilikuwa kwa kweli ni ile kauli Bwana Yesu aliyoitoa kwa Tomaso akisema, Yesu alipomwambia wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, heri wenye wale wasioona wakasadiki.
Ndio, ndio.
Na hivyo tuliona hiyo katika sura ya 20 aya ya 29, na katika somo hilo tuliona hasa shuhuda za unaweza kusema zilizopelekea kwa watu wanne. Mmoja Ibrahim, Bwana Yesu akisema juu yake kwamba kabla hajakuwepo yeye yupo. Mwingine ilikuwa ushuhuda uliopitia kwa Mariamu na jinsi alivyodhihirisha jinsi ambavyo Kristo ni Masihi na akaonyesha shukrani yake kubwa. Na alafu tukaona pia Pilato akipambana na swala la Kristo kwamba ni nani, na akipambana na uhalisia wa kutokuwa na hatia kwa Kristo.
Ndio, ndio.
Lakini mwisho tuliona pia juu ya Tomaso kwamba pote ambapo Bwana Yesu alipita ilikuwa ushuhuda kwamba ndiye Masihi, hata kwa wapagani au tuseme wasio waumini wa cha Mungu kama Pilato. Lakini hatimaye tukaona pia hata wasioamini kama Tomaso, ambao hatimaye anaamini baada ya mchakato mrefu. Naam, tulihitimisha kwa kuona ni heri kuamini kabla ya kufikia hatua ambayo yaweza kuwa hatari kwa kutokuamini kwetu.
Asante sana mchungaji Tuvako kwa kutupitisha japo kwa ufupi somo la 7 kile ambacho tuliangalia. Basi tuende moja kwa moja katika somo la 8, kutimiza unabii wa Agano la Kale. Mchungaji Mika, ni mada gani hasa ambazo tutaziona katika somo hili la 8? Karibu.
Asante mwenyekiti.
Ndio.
Mada kuu nadhani ya lesoni hii yote ni Yohana anataka watu wajue kwamba Yesu ni Masihi.
Ndio.
Na leo kama kichwa kinavyosema, anageukia kutazama Agano la Kale. Kwamba tunaweza kupata ushahidi ambao unatoka katika Agano la Kale unaotusaidia kuelewa kwamba Yesu huyu ndiye yule Masihi.
Ndiyo.
Kiukweli tutatazama vipengele vitatu. Kimoja ni ushahidi wa Baba kwa namna fulani tena, alafu tutatazama ushahidi wa maandiko, alafu tutatafuta tena kuangalia unabii wa Agano la Kale. Nilipenda agano na ni fungu letu la kukariri, ingawa sijalikariri mwenyekiti, sio gumu sana, lakini basi ngoja nilisome. Lakini ushuhuda nilio nao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda zanishuhudia ya kwamba Baba amenituma. Yohana 5 mstari wa 36. Yesu anasema pamoja na ushuhuda mzuri wa Yohana, lakini yeye ana ushahidi mkubwa kuliko ule.
Na ushahidi ni ule ambao tunaweza kusema labda tutaujadili kama ushahidi wa Baba, kwamba kazi anazotenda zinawaambia huyu katumwa na Baba.
Ndio.
Sasa kama mtu hampokei, anakuwa na changamoto yake mwenyewe. Moja ya vitu tunavyotazama leo pia mwenyekiti, ni kwamba kuna ambao watamkataa na wanatajwa kwamba wanatoka chini ni hawatoki juu. Yeye anatoka juu, lakini wao ni wa huku chini. Ndiyo maana wanaonekana kumkataa. Kwa hiyo pamoja na kwamba tutaona kwa upana jinsi ambavyo maandiko yanamfunua na ushahidi wa mwingine ambao tumeusema, lakini wako wale kwa sababu wanatoka chini, tutaitazama hiyo pia, wao hawatampokea. Nisome ukurasa wa 105 kabla ya kuhitimisha mwenyekiti. Juma hili tutajifunza baadhi ya unabii muhimu katika maandiko unaomfunua Yesu waziwazi kama Masihi aliyeahidiwa. Zaidi ya hayo, tutachunguza habari mahususi za jinsi unabii huo ulivyotimizwa kwa usahihi. Na nadhani tunaweza tukasema mengi, lakini hayo ndio tunayotazama leo.
Ninashukuru sana Mchungaji Mika kutupatia picha ya kile ambacho tutakiangalia katika somo hili la 8. Mchungaji Tuvako, tumwangalie Mtume Yohana anakusudia nini au anakusudia tuone nini hasa kupitia kisa au kupitia katika ishara na maajabu yaliyotendwa na Bwana Yesu. Kuna kitu anakusudia tukione Yohana kupitia ishara, maajabu na miujiza mbalimbali. Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti katika kujibu swali hilo kwamba Bwana anakusudia au Yohana anakusudia tuone nini.
Ndio.
Niruhusu pamoja na mpenzi mtazamaji na msikilizaji kwenda kwenye sura ya 5 ya Yohana aya za 17, 20, 36 hadi 38. Yohana sura ya 5 aya ya 17 inasema, akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi.
Ndio.
Aya ya 20, kwa kuwa Baba ampenda mwana, naye humuonyesha yote ayatendayo mwenyewe, hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizi atamuonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu. Aya ya 36 anasema, lakini ushuhuda nilionao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda zanishuhudia ya kwamba Baba amenituma. 37 inasema, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona, wala neno lake hamnalo likikaa ndani yenu, kwa kuwa ninyi hamwamini yule aliyetumwa na yeye. Kama ambavyo aya hizi zinadhihirisha, Mtume Yohana anajaribu kudhihirisha ya mambo yafuatayo. Napenda kutumia maneno haya mwenyekiti. Hakufanya ishara Bwana Yesu ili tu aonekane mtenda maajabu, ili tu watu wamshangae, ili tu watu waanze kumkimbilia kwa sababu anafanya vituko. Kitu nachokipata katika hizi aya ambacho napenda hata mwandishi wa mwongozo alivyodokeza kwenye ibara ya pili ya ukurasa wa 98 ni maneno haya: ishara na maajabu kwa yenyewe havikuwa vithibitisho vya umasihi, kwa sababu manabii wengi nyakati fulani hata wa uongo nao pia walifanya miujiza. Yohana hakurekodi ishara kwa sababu zilikuwa zikielekeza kwa mtenda miujiza tu. Ishara ambazo Yohana aliandika kuzihusu zilikuwa na sifa ya pekee ya kuelekeza kwa Yesu kama Masihi na kuonesha kwamba yeye kwa kweli alitoka kwa Mungu Baba, Mungu mwenyewe. Hivyo kwa lugha rahisi, kusudio ambalo Mtume Yohana analiweka bayana hapa ni kumtambulisha Bwana Yesu kwamba ni Mungu Mwana, kwamba kweli ametoka kwa Baba.
Ndio.
Ni kudhihirisha, kusimika, kuthibitisha, kusisitiza ya kwamba uhusiano baina ya Kristo na Baba uko dhahiri katika matendo Kristo aliyoyaonesha kati ya watu. Kama ambavyo tumeona mwenyekiti, hoja ya Kristo kujitambulisha mwenyewe ingeleta shida kwa watu kumkubali bila kuwa na hali zilizopelekana na utambulisho huo.
Ndio, ndio.
Ninachozungumzia hapa ni hiki, ya kwamba kuwa Masihi, katika ibara tena ya mwisho katika ukurasa wa 98 anasema angetokea moja kwa moja na kusema kwamba yeye alikuwa ndiye Masihi. Viongozi wa kidini huku wakitafuta chochote ambacho wangepata dhidi yake wangemrukia. Na tuliona hapa katika masomo yaliyotangulia nyuma kidogo hapo jinsi ambavyo katika namna yake ya kudhihirisha uwepo wake wale viongozi wa kidini walikuwa kinyume, na tunaliona pia katika somo la leo. Na hivyo kwa kuja na kwa kujua hili, akijua pia matarajio yaliyokuwepo katika kundi kubwa la Wayahudi, walitarajia mamasihi wawili, tuliona hii pia, masihi wa kikuhani na masihi wa kifalme. Sasa huyu anakujaje hivi kwa namna ambayo hawakutarajia? Ndipo nimalizie mwenyekiti kwa kusema ya kwamba Bwana Yesu anakuja akithibitisha ya kwamba yeye kwa kweli ndiye atokae kwa Mungu ambaye anastahili kuwa Masihi Mwokozi wa wanadamu, na hivyo anafanya hilo kwa vithibitisho ambavyo havimkuzi tu yeye, lakini vinathibitisha ukuu wa Baba yake, vinaonesha alivyo karibu na Baba.
Ndio, ndio.
Hivyo kwa namna hiyo anaonyesha ushuhuda ambao haukomei tu kwa kauli zake au matukio anayofanya yeye mwenyewe, lakini yale mengine ambayo yanafanywa na wengine, yale ambayo yanatamkwa na kushuhudiwa na wengine ambao wanajengea hoja hili. Hatari mwenyekiti, hatari yetu kubwa sana leo ni pale tunapodumu kupambana dhidi ya kazi za Mungu, hata pale ambapo Mungu Baba amejidhihirisha vivyo hivyo wazi kupitia kwa Kristo, na tunaendelea kama Tomaso, lakini sasa tena kama viongozi wa kidini kupambana dhidi ya hoja ya maajabu yanayodhihirisha ukweli juu ya uwepo wa Masihi kati ya watu.
Ndio.
Hiyo hatari ipo hata leo. Na ni hatari kwa nini? Kwa sababu inajenga hali ya kutokuamini na hiyo inaleta upotevu. Asante.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Tunaona ya kwamba bado Mtume Yohana anaendelea kudhihirisha na kuthibitisha. Mchungaji Mika, kauli ya Bwana Yesu zinadhihirishaje mamlaka ya maandiko kulingana na Mtume Yohana anavyoeleza? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante, asante mwenyekiti. Nilikuwa nasikiza kwa makini wakati pasta akieleza
Ndio, ndio.
jinsi ambavyo Baba alikuwa na Yesu.
Yes.
Na lakini bado walikuwa wanabisha. Sasa Yohana sura ya 5:39, moja ya mafungu na mafungu yote ni muhimu, lakini muhimu sana ili kwa somo letu la leo.
Ndio.
Anasema hivi: mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Napenda pasta anavyokuwa anasema jambo la kwanza, nataka mimi muige kusema
Kwa mtiririko.
mambo matano. Moja ya vitu ambavyo hapa tunavitazama mwenyekiti ni kwamba haya maandiko, yani Biblia, wakati ule Agano la Kale, sasa hivi kubwa, naanza huku Mwanzo mpaka huku Ufunuo.
Yeah.
Ndio.
Kwa hii Biblia yote vitabu 66, Agano la Kale na Agano Jipya, wakati ule Agano la Kale, zinaeleza habari za Yesu.
66.
Sio Yohana tu, sio vitabu vya Injili tu, lakini Biblia nzima toka Mwanzo mpaka Ufunuo inazungumza habari za Yesu.
Hadi. Yeah.
Yule mhubiri mmoja maarufu, lakini nadhani Ellen White pia ameonyesha Kila kitabu hapa Yesu anaitwa nini, Yesu ana au kipenda, vina kazi ya kutusaidia kufunua pendo la Mungu ambalo linadhihirishwa katika tendo lake la kumtuma Yesu kuja kutufia.
Naam.
Na kwa hiyo tunaweza tukasema vinazungumza juu ya Yesu kama Masihi. Kwa hiyo utaona hicho ni kitu cha kwanza kizuri cha kuelewa. Lakini cha pili, Yesu amezungumza hapa, anawaambia mwayachunguza maandiko, na kweli wenzetu walikuwa wanayasoma.
Ndio.
Walikuwa wanasoma maandiko. Siku hizi sijui roho ya kusoma imepungua.
Sana.
Nina wasiwasi imepungua sana.
Yeah.
Kuna wakati hata hapa Tanzania ilikuwa rahisi kusikia mtu anasema, si kwa ajili ya kujigamba, lakini kwamba mwaka huu nimesoma Biblia mara mbili au mara tatu.
Yeah. Yeah.
Na basi labda siku hizi tuna ule mpango wetu tunasoma kila siku. Lakini walisoma. John Nevins Andrews alisoma Biblia mpaka ikakaa.
Yeah.
Kakariri karibu Biblia yote.
Yeah.
Jipya alithibitisha kwamba lote liko sawa, la kale alikuwa na sita kidogo, lakini yote.
Ndio.
Yeah.
Wao hao walijifunza.
Yeah.
Tatizo ni kwamba kuna kitu tunaita kwenye Biblia, sio kwenye, kuna kitu kinaitwa kuna andiko lenyewe na kuna kusudio la andiko.
Yeah. Yeah.
Kiingereza wanasema letter of the law na spirit of the law.
Yeah. Spirit of the Lord.
Kuna andiko kwamba yako hivi na unayashika, unayashikilia vizuri hivyo, lakini kuna kusudio. Wenzetu waliamini kwamba kule kujifunza tu maandiko kwenyewe tu, ukionekana umejifunza yamekaa vizuri, una nafasi ya kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Ndio.
Na rabi maarufu aliyeitwa Hileli marabi hawa ni wale viongozi maarufu wa dini wa wakati ule, hata Yesu naye alikuwa rabi, labda ndivyo alivyomuita.
Yeah. Yeah.
Aliyeitwa Hileli alikuwa na msemo wake maarufu, nadhani kama nimeuona pia kwenye mwongozo wetu.
Yes.
Nadhani naweza nikauchukua hapa mwenyekiti, kama Rabi Hileli alikuwa na msemo wake aliokuwa anazungumza juu 106
Ukurasa wa 106. Ibara ya kati.
ibara ya kati. Okay. Tatizo la viongozi wa dini anasema ni kwamba walijua maandiko ya sheria, lakini si kile kilichokusudiwa nayo. Kwa hakika walijua neno lililoandikwa, lakini lo, si neno lililo hai. Yesu alishuhudia kushindwa huku alipowaambia mwayachunguza maandiko kwa sababu nadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Na namtafuta Hileli, yuko pale chini.
Pale chini. Yeah.
Mapokeo ya kale ya Kiyahudi yalifundisha kwamba kujua tu maandiko kulihakikisha uzima wa milele. Wazo hili li dhahiri katika kile Hileli rabi mashuhuri wa karne ya kwanza inachosemekana alifundisha kuhusu jambo hili. Hileli alinukuliwa akisema, mtu ambaye amejifunza maneno ya Torati amejipatia uzima wa ulimwengu ujao.
Yeah.
Kwa hiyo utaona bidii yao ya kujifunza kwa kutumia imani kwa mapokeo ya viongozi wao wa dini iliwafanya wakadhani kwa kujifunza tu wanapata nafasi ya ufalme. Lakini Yesu anasema, mnadhani yanaokoa, lakini kazi yake ni kunishuhudia. Kwa sababu anayeokoa ni Yesu. Maandiko ni kama kioo, ukikishika hivi kinakusaidia kujua kwa ala, kumbe sijachana. Alafu sasa kioo hakichani, kwa hiyo inabidi ukatafute kichana ili uchane, au kama umechafuka utafute maji uoshe.
Worship.
Maandiko yanakusaidia kujua hitaji lako la msaada, na yanakusaidia pia kukuonyesha kwamba msaada upo na msaada ni Yesu. Kwa hiyo, na ndio maana tunasema ukihubiri, ukisahau tu kuzungumza juu ya Yesu, pamoja na maneno yako mazuri, hutakuwa umewasaidia watu. Wasaidie waone dhambi ndio, lakini haraka wapeleke kwa Yesu ili sasa wasaidiwe kutoka pale.
Amina.
Kwa hiyo wenzetu hao walikuwa wanafikiri yanaokoa, lakini walisahau kwamba yalikuwa yanazungumza juu ya Yesu Na Yesu ndiye alikuwa njia yao ya wokovu. Na Yesu aliyatumia maandiko kuwakumbusha, na ningependa hapa nitaje tu mwenyekiti, maana ni rahisi kujua. Katika kitabu cha Hesabu 21 aya ya 5 mpaka ya 9, Musa alimuinua nyoka wa shaba.
Yes.
Biblia inazungumza kwamba walipokuwa wameumwa na majoka yale wanakufa, Musa akaambiwa tengeneza nyoka wa shaba, akamtengeneza, akamuinua juu, na wao wale wakaambiwa anayemtazama tu atapona. Hakukuwa na muujiza, ile kulihitajika imani tu. Na wengine huenda walisema upuuzi, yani niangalie tu. Lakini waliosema kwani kuna hasara gani? Wakainua na kutazama, walipona. Yesu ananukuu kitabu hiki na naweza nikasoma aya 9, anasema Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu atakayeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka wa shaba akaweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipotazama ile nyoka ya shaba akaishi.
Akaishi.
Yesu anazungumza nao, na katika jitihada za wao kujua, kutaka wajue kwamba ndiye yule aliyeahidiwa, kwa sababu kiukweli nyoka wa shaba alikuwa haponyi, ni Mungu aliyekuwa anaponya, lakini kwa wao kuonyesha imani.
Imani.
Sasa Yohana, katika Yohana ambaye tunamtazama leo, sura ya 3 nadhani mstari wa 14.
Ndio.
Aya 14 mwenyekiti anasema, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Unajua toka mwanzo Yohana anawaambia huyu ni yule mwana kondoo wa Mungu. Yaani maana yake huyu anaenda kusulubiwa. Na Yesu hapa anaisema wazi, anasema mwana wa Adamu. Alichagua kichwa cha mwana wa Adamu kwa sababu kama angejiita vinginevyo ingekuwa inawapa matumaini tofauti. Kwa hiyo akawa anachagua kutumia mwana wa Adamu na walimuelewa. Anasema mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Na wao wanajua kwamba atainuliwa wapi? Juu kwenye msalaba. Akifikiri wataelewa yale maandiko. Na nasema ili wamwamini waokolewe. Wangerejea nyuma wangejua imani ndio iliyoponya walioumwa na nyoka. Lakini walishindwa kuona na bado wakawa wanamshangaa, wanashangaa tu na imani ikawa haipo. Lakini amedhihirisha kilicho Agano la Kale kinachozungumza juu yake. Yesu alizungumza juu ya huyu nadhani nisome hii moja. Sijui kama hata ni vizuri nisome, naweza nikaisoma baadaye. Labda niseme tu kwa kifupi mwenyekiti kwamba maandiko yaliyokusudiwa kumfunua Yesu yalichanganywa na mapokeo, wakayatumia kama njia ya kujiokoa, wakashindwa kumwamini Yesu. Tusifanye kosa lile lile. Tusidhani bidii yetu ya maandiko au ya kutoa zaka au ya kufanya vitu fulani inaokoa.
Ndio.
Tujue vyote tunavyofanya inatakiwa vitusaidie kwenda kwa Yesu. Tukikutana na Yesu ndipo ujanja wetu unapatikana, ndio wokovu wetu ulipo. Tukiwa naye ndio dini yetu inakuwa na maana. Na hawa ndicho walichokikosa. Na Yohana anawaandikia kuwakumbusha kwamba ni yule, lakini wamekawia kuliona hilo.
Ndio. Ninashukuru sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo mazuri kabisa. Mchungaji Tuvako, kabla ya kwenda mapumziko mafupi, ngoja nikuachie swali hapa. Kuna swali kwamba je, kwa nini Yesu alichukua jukumu la kunena na kuthibitisha kwamba yeye ndiye Masihi? Utatueleza hivyo, lakini unaweza ukaanza kwa dakika chache alafu baadaye tuende mapumziko tutarejea tena. Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nashukuru mwenyekiti, labda uniruhusu tu niunge hoja mwenyekiti ambayo mchungaji Musa Mika ameisemea juu ya hii mamlaka ya maandiko.
Karibu. Ndio. Ndio, ndio.
Ninashukuru jinsi ambavyo Bwana Yesu amedhihirisha jinsi ambavyo maandiko yalikuwa ni mamlaka muhimu sana katika kumtambulisha yeye, na hivyo maandiko unaweza ukasema katika mazingira ya leo mtu maarufu akiwa anahusianishwa na kitu fulani ambacho kilifikirika kwamba ni cha kawaida, kinapanda hadhi kwa sababu ya umaarufu wa yule mtu.
Lakini sio hivyo tu, huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Sasa nikaona kitu kinachonigusa sana, nadhani tukiacha kukisema hicho pia tutakuwa tumeacha kitu muhimu kwa upande wangu ninavyoguswa na hiki. Nguvu ya maandiko inadhoofishwa leo na vitu vingi. Nafikiri tu kwa namna haraka tu, falsafa kama ambavyo pastor amezisema hapa, mitazamo ambayo wanadamu wanaweza kuwa nayo inaweza kudhoofisha mamlaka ya neno la Mungu katika jamii, maishani mwa watu. Mambo mengi yanaweza kuwepo pia, lakini kubwa, mwenyekiti, utumwa wa dhambi. Dhambi katika namna zake anuai, ikipitia katika namna ambazo zinaweza kuingia maishani mwetu, inaweza na imekuwa ikidhoofisha mamlaka ya neno la Mungu mioyoni mwetu. Pengine baadaye ndio nitakuja kwa swali.
Asante sana, asante sana Mchungaji Tuvako. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunakwenda mapumziko mafupi. Endelea kubaki nasi, tukirejea tena tutakwenda kuendelea na kipindi chetu hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Karibu tena mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Kabla ya kwenda mapumziko, Mchungaji Tuvako ulikuwa unazungumzia mamlaka, lakini pia sasa kuna ile swali ambalo nilikuuliza, sasa unaweza ukaendelea nalo kulijibu kuhusiana na kwa nini Bwana Yesu alijichukua lile jukumu la kunena, lakini pia la kuthibitisha kwamba yeye ndiyo Masihi. Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti. Hebu fikiri watu wamekuona, wamesikia, wameona ushuhuda wa watu wengine kama ambavyo tuliona Yohana Mbatizaji, baadaye wale wanafunzi wenyewe wanapokuja wanaitana mmoja baada ya mwingine, na mpaka yeye mwenyewe anawaita wanafunzi, lakini pia anawarejesha kwenye haya maandiko kama ambavyo tumeona. Halafu hafiki hatua yeye mwenyewe ya kusema mimi kwa kweli ndimi Masihi, au mimi ndiye mwana wa Mungu ambaye mmeona shuhuda kunihusu. Ni rahisi kama ilivyo kawaida ya jamii nyakati zote kuwa na sababu ya kusema yeye mwenyewe hakukubali kwamba ndiye. Ni rahisi kusema hatuna kauli yoyote yake yeye mwenyewe kusema kwamba yeye kwa kweli ndiye. Na hivyo ilihitajika hii iwe itaibua hasira au itaibua namna fulani ya kudharau kwamba kwa nini amejisemea, lakini ilikuwa muhimu.
Ndio.
Tazama, leo tunasoma kauli zake na tunaendelea kuamini kwamba yeye ndiye Kristo, na ushuhuda ulitoka sio kwa wengine tu bali pia kwake mwenyewe. Na katika kuliangalia hilo mwenyekiti, mambo machache yanadhihirika katika kauli zake. Tunajua kwamba tumelinganisha aya fulani na tutaendelea kuziangalia katika ulinganifu wa Agano Jipya na Agano la Kale, na katika muktadha huu kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana, inavyoleta kauli zake mwenyewe, anavyodhihirisha jinsi alivyokuwa. Nisome kwanza kabisa ibara iliyopo kwenye ukurasa wa 100 katika mwongozo wetu inayosema Yesu alithibitisha mamlaka ya maandiko, na nasema hapa kwamba kwa kuangalia juu juu ingeonekana kutokuwa muhimu kwa yeye kufanya hilo kwa sababu viongozi wa kidini waliamini katika maandiko. Hata hivyo, hata kwao Bwana Yesu alikuwa asisitizie mamlaka ya maandiko, naye alifanya hivyo ili kuwaonesha kuwa yeye alikuwa ni nani, bila kujali kiwango cha ugumu wa mioyo yao na bila kujali kiasi gani walijaribu kupambana na usadikisho huo. Na kwa maneno hayo, Wanadamu hatuna jema. Angekaa kimya tena, sema mbona hajathibitisha mwenyewe?
Thibitisha mwenyewe.
Sasa katika hili nimalize kwa kusema aya zilizoainishwa hapa, moja ikiwa sura ya kwanza aya 23 ya Yohana ambayo inasema inamtaja Yohana Mbatizaji, sauti yake yeye aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, ikiashiria maandalizi ya ujio wa Kristo, ikiwa ni mwangwi wa Isaya 40 aya 3. Vivyo hivyo Yohana 2:16 anaposema Bwana Yesu sasa, ondoeni haya, msifanye nyumba ya baba yangu kuwa mahali au nyumba ya biashara.
Ndio.
Na hivyo wivu unatajwa kama ilivyo katika sura ya Zaburi ya 69 aya ya 9. Alikuwa na wivu juu ya nyumba yake baba yake. Hivyo kwa namna hiyo mwangwi huo unaonekana katika kauli zake mwenyewe. Yohana sura ya 7 aya 38, Bwana Yesu mwenyewe anasema, aniaminie mimi, mito ya uhai itatoka ndani yake. Sasa katika Yeremia sura ya 2 aya 13 inataja wazi wazi jinsi ambavyo mito yaweza ikatoa uzima, na mito inayotoa uzima inasimama kama sitiari inayowakilisha uwepo wa mwenye kutoa uzima ambaye ni Mungu.
Ndio.
Na hivyo katika Yohana 19:36 anaposema tena juu ya Kristo kutovunjwa mfupa katika kafara yake pale Calvary, ndivyo ilivyokuwa mnyama aliyetolewa Pasaka katika Hesabu sura ya 9 aya 12, ambaye aliliwa bila kuvunjwa mfupa. Sasa unaona jinsi ambavyo Kristo anapokuja kuthibitisha, hathibitishi kwa makusudi tu ya kuonekana wa ajabu, anapelekana labda na maandiko kwa namna fulani, lakini sio kwa maneno peke yake, hata kile walichokuja kumtendea yeye anapotendewa kinathibitisha unabii uliokuwepo kwenye Agano la Kale.
Ndio.
Na hivyo ilikuwa muhimu itoke kwake mwenyewe, licha ya kutoka kwa Baba, kutoka kwa manabii, kutoka kwa walioshuhudia, kutoka kwa wengine wote. Na nimalizie kwa kusema hivi ya kwamba vile vile wakati wote Bwana Yesu anadumu kuwaelekeza wanafunzi kwenye maandiko hata leo. Alivyosema kwa njia ya Roho Mtakatifu, yeye atawaelekeza yote niliyowaambia, atawakumbusha na kuwafundisha yale ambayo nitaka muyashike. Na kwa njia hiyo Kristo anaendelea yeye mwenyewe pia kujidhihirisha kwetu kwa namna hiyo. Isituchukue muda mrefu kumwamini Kristo katika kile anachotuelekeza katika neno la kweli. Changamoto kwa mtazamaji na msikilizaji, tunapoendelea kushuhudia Kristo anapojidhihirisha, ni pale ambapo tunakumbatia mashaka. Na pale mashaka yalipokuwepo, hata Kristo mwenyewe aliponena, hata angekuwepo leo anene kwamba mimi ndiye Masihi, ukikumbatia mashaka, hata angekuwepo leo usingemwamini Yesu.
Naam. Asante sana Mchungaji Tuvako kwa maelezo hayo yanayotuonyesha kwamba Kristo mwenyewe anadhihirisha kwamba ndiye Masihi. Mchungaji Mika, yapo matukio na utimilifu wa unabii wa Agano la Kale kwenye Injili ya Yohana ambayo ndio tunaisoma sasa kwa kipindi hiki. Je, unawezaje leo mchungaji kuthibitisha kama Yohana anavyothibitisha kwenye maandiko matakatifu kwamba unaamini kwamba kweli Kristo ni Masihi, ni Masihi yule ambaye alitabiriwa? Karibu sana mchungaji Mika.
Asante. Leo tunatumia Yohana, lakini kiukweli kwenye Biblia kuna utimilizo wa unabii mwingi,
Ndio. Yeah.
na mwandishi anapendekeza kuna mamia ya yale yaliyozungumzwa juu ya Yesu kama Masihi kutoka Agano la Kale ambaye yalitimizwa.
Ndio.
Lakini tunatumia kielelezo cha kuchukua vichache vilivyo katika kitabu cha Yohana, kwamba hatimaye Yohana sasa ameona, aangalie kwamba hebu angalia unabii wa Agano la Kale ulisema hivi na hiki ndicho kilichotimia.
Yeah.
Na mwenyekiti, niseme kama unataka Kuona kwamba Biblia ni kitabu cha ajabu, fuatilia kilichotabiriwa juu ya Yesu tangu mwanzo mpaka mwisho, jinsi kilivyotimia bila kucheza hata kidogo. Yaani angalau hiyo itakufanya uiamini Biblia na kuifuata. Lakini basi nichukue na mimi vitu vichache. Yohana 12 mstari wa 13. 12 mstari wa 13. Aya 13 anasema, wakatwaa matawi ya mitende, wakatoka nje kwenda kumlaki, wakapiga makelele, Hosana, ndiwe mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, mfalme wa Israeli.
Kumlaki, yeah. Yeah.
Naye Yesu alikuwa amepanda mwanapunda.
Mm.
Wakatwaa, labda hiyo ni sehemu nyingine inayofuata, wakatwaa majani ya mitende.
Mm. Mm.
Yesu anaingia Jerusalem na mapokezi yake.
Mm-hmm.
Ni wakati wa Pasaka unaonekana.
Yeah.
Na mtu mmoja aliwahi kusema walikuwa wanatakiwa waende na mwanakondoo wakae naye pale angalau kwa siku 3 kabla ya kumtoa Pasaka au kumchinja, na kwamba kwa wingi wao, mwanahistoria Josephus aliwahi kuandika kwamba kulikuwa na kondoo kwa uchache 250,000 waliokuwa wanachinjwa kwa mwaka. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba jamii kubwa iko kule.
Ndio.
Na Yesu anapoingia katika staili anayoingia ambayo nitaieleza pia, wanampokea kwa kuchukua matawi ya mitende. Matawi ya mitende kwa taifa la Israeli tangu wakati wa Makabi ilikuwa ni ishara ya uzalendo.
Ndio.
Yaani ni uzalendo. Nahisi kama ni leo labda ni kama ungebeba bendera ya taifa. Na kwa maana nyingine walikuwa wanampokea kama kiongozi wa kisiasa, wakimpokea kwa matumaini makubwa. Wanaimba Hosana, ambayo tafsiri yake okoa sasa.
Mm-hmm.
Yani kwamba aokoe taifa kutoka kwa wale waliokuwa na litawala na kutoka katika adha waliokuwa nayo. Ndivyo walivyompokea. Lakini kizuri cha leo ni kwamba haya maneno yalikuwa yametabiriwa katika Isaya.
Naam.
Okay, Zaburi kwanza.
Zaburi.
Zaburi 118.
Naam.
118 nitasoma aya 26.
La 25. Okay.
Anasema, na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana.
Mm-hmm.
Tumewabarikia toka nyumbani mwa Bwana.
Mm.
Utaona hapa kwenye fungu la 13, wakatoka kwenda kumlaki wakapiga kelele Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Ndio. Naam.
Na Yohana ameiandika hivyo, na Isaya anasema abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana.
Bwana.
Kama watu wanaosoma maandiko, hii ilitosha kuwaambia kwamba haya ni yale maneno yanahusu Masihi.
Yeah. Yeah.
Mbona tumemuimbia?
Yeah.
Yaani angalau hivi walisema bila kuelewa? Nadhani walikuwa wanaelewa. Mbona hawampokei? Kuna ushahidi wao wenyewe wamesema abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana, wakirejea maneno ya Zaburi yaliyokuwa yanazungumza juu ya Masihi.
Ndio.
Aya ya 14 katika sura ile ile anasema kwamba naye Yesu alikuwa amepata mwana punda akampanda kama vile ilivyoandikwa. Hakuingia kwa farasi. Farasi ingeashiria kwamba anakuja kama kamanda na ama aliyeshinda vita au anayetoka vitani au wa namna gani.
Ndio.
Yesu amepanda mwana punda, ni ishara ya amani, kwamba yeye ni wa amani. Anataka kuambia yeye ni mfalme wa kiroho, sio mfalme wa kisiasa. Amekuja kuleta amani kati yao na Mungu, ili amani ile ndio ambayo inawaandaa kwa ajili ya uzima ule wa milele. Lakini kama tulivyosema tena mwenyekiti, haya nayo yapo katika Zakaria 9 mstari wa 9.
Ndio.
Zakaria iko karibu na Agano Jipya.
Zakaria 9 mstari wa 9. Oh, man, nahisi nitaifikia hivi karibuni. Zakaria
9.
leo Biblia yangu haijanitendea haki.
Yeah.
Aya 9 anasema,
Furahi sana.
furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki, naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwana punda, mtoto wa punda.
Yeah. Na.
Waliposoma juu ya Zakaria walijua anakuja mfalme wa Israeli,
Yeah.
Ndio, ndio.
Masihi aliyetabiriwa.
Yeah.
Yesu amepanda mwanapunda.
Yeah.
Hivi wanataka maelezo gani tena? Yanaonyesha kabisa ya haya ni yale ya. Na walishangilia wakampokea kwa nani? Mbona wanasahau sasa? Lakini utaona unabii uliotamkwa na Zakaria umetimia. Mwenyekiti, lakini kuna zaidi. Hebu tusome Yohana 13 aya ya 18. Yohana 13 aya ya 18, wala haiko mbali. Anasema maneno haya: sisemi habari za ninyi nyote, na wajua wale niliowachagua, lakini andiko lipate kutimizwa, aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake.
Yeah.
Yesu hapa panazungumza juu ya kile alichofanya Yuda, mwanafunzi mpendwa wa Yesu aliyekaa na Yesu kwa miaka mitatu bila shaka na nusu hivi.
Mm.
Yuda Yesu alimfichia siri. Yuda alikuwa naiba, lakini Yesu hakuwahi kusema. Alimchukulia vizuri tu. Unajua Yesu. Yesu hakuumbui hivi hivi, alienda naye. Lakini hatimaye Yuda anafanya kile ambacho kwa utamaduni wao kilikuwa kibaya sana. Kama mtu ana uwezo wa kukuheshimu kwa kukualika kwa chakula, ni heshima ya juu mno ambayo inakulazimisha wewe uwe mwangalifu ya jinsi unavyomtendea.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kitendo cha Yuda kumsaliti Yesu, na unaona maandiko yanasema niliyemtowelea tonge ameniinulia kisigino, ni tendo baya.
Aha.
Yaani ni kama rafiki yako wa karibu sana unayemheshimu sana, unakuta ndiye msaliti wako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Pamoja na ubaya huo, Yohana anachotuambia ni kwamba ilitendeka hivi, lakini ilikuwa imetamkwa katika Biblia.
Yeah.
Biblia ilikuwa imesema katika Zaburi ya 41 mstari wa 9.
Ndio.
Wala hakuna shida kusoma mwenyekiti, acha tu tuisome. Zaburi ya 41 haikai mbali. Mwenyekiti anakuwa kama ananiambia upunguze maneno. Basi ngoja nimalize hiyo nyingine nitaitaja tu. 41 mstari wa 9, msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino chake.
Yeah.
Uajabu ni kwamba Zaburi ametamka na Yohana anarekodi kwamba kile kilichosemwa na Zaburi kilifanyika, kilitosha kuambia jamani ni Masihi.
Ndio, ndio.
Yeah.
Huu ni ushahidi mwingine Yohana anauweka, lakini kuna moja zaidi.
Yeah.
Katika Zakaria, katika Yohana 19 anazungumza kwamba watamtazama waliyemchoma.
Ndio.
Na hili nayo imetabiriwa katika Zekaria. Katika kitabu cha Zekaria kwenye Biblia sura ya 13, sura ya 12 fungu la 10, sura ya 13 fungu la 6, ilitabiriwa na Yohana anaiandika kuwa ushahidi. Yatosha kusema ingawa Yohana ametaja vichache, lakini Biblia Agano la Kale imesheheni kama ambavyo tunagusa hapa na pale, kuonyesha hata leo kwetu sisi kutukumbusha Yesu huyu ndiyo yule Masihi.
Nashukuru sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo. Mchungaji Tuvako, tunaendelea bado na uthibitisho ambao tunaona pia Yohana anaendelea kuutoa. Na ni mambo gani ambayo yanawezekana kuwa yalichangia pia kipindi kile kuweza kufanya watu wengine kumkataa Bwana Yesu kando ya uthibitisho wote, lakini kuna baadhi ya watu walikuwa bado wanamkataa Bwana Yesu Kwamba huyu sio Masihi. Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Ninakushukuru mwenyekiti, nimebarikiwa kujifunza jinsi ambavyo uthibitisho ambao mchungaji ameuzungumzia
Ndio.
unaonesha bayana kwamba kulikuwa hakuna sababu yoyote ya kuwa na mashaka juu ya Bwana Yesu. Sasa unapofika kwenye hoja unayoniletea mwenyekiti, ninaiona katika mkao huu. Mashaka tulijifunza pia katika juma lililopita kwamba yatakuwepo siku zote. Hakuna wakati ambapo tunaahidiwa kwamba fursa au uwezekano wa kuwa na mashaka utaondolewa kabisa, lakini ni uchaguzi. Sasa uchaguzi unachagua kuamini au kubaki katika mashaka yanayotawala mtazamo wa maisha yako.
Ndio.
Sasa unapozingatia lugha ya Bwana Yesu alivyokuwa akizungumza na wasikilizaji wake, hapa sasa wakiwepo viongozi wa kidini na waumini wa Yahudi na wengine wote, unaona kuna sababu za kibinadamu ambazo ni dhahiri zinaweza kuwa zilipelekea maamuzi ya wengine kumkataa. Lakini zinakujaje? Kwa sababu kama yeye ndiye Bwana na Mwokozi, kama yeye amethibitishwa hivi kama ambavyo tumeona mpaka hapa, maandiko yakimkiri, yakimtamka kwamba ndiye aliyetabiriwa, kama yeye ndiye kweli mwana wa Mungu ambaye ameshuhudiwa na Baba mwenyewe, naye ambaye pia manabii wanamshuhudia, kama na vituko, sitaki kuviita vituko, lakini ishara na maajabu aliyoyafanya yamethibitisha kwamba kweli yeye ni Mungu kati ya watu.
Ndio, ndio.
Iweje sasa anaposema hivi kwamba mimi ndiye maji ya uzima, watu wakatae kumpokea? Niombe kusoma kwa ajili ya manufaa ya msikilizaji na mtazamaji sura ya 8 ya Yohana, aya nitaruka ruka kidogo, ingawa ninamtia moyo asome ibara nzima kuanzia ya 12 hadi ya 30. Yohana sura ya 8. Pengine nianze aya ile ya 12 isemayo, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Mafarisayo wakamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si kweli. Yesu akajibu akawaambia, mimi ningawa ninajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli, kwa sababu najua nilikotoka na niendako, lakini ninyi hamjui nilikotoka wala niendako. Unajua, hata katika lugha ya mantiki tu ya kawaida, jibu la Bwana Yesu liko wazi kabisa. Kama hujui nilikotoka, wewe unawezaje kunishuhudia mimi kwamba nimetoka wapi?
Ndio.
Kama hujui kule ninakokwenda, unawezaje kunishuhudia mimi kwamba ninakwenda wapi? Hakika yake mwenyekiti, anayejua alikotoka na anakokwenda ni yule anayesema mimi ni nani. Kwa mimi ndiye najua nilikotoka. Hivyo lugha yake iko wazi sana. Lakini niende kwenye aya hii ya 15, nasema, nanyi mwahukumu kwa kufuata mambo ya mwili, mimi simhukumu mtu. Naomba niruke kidogo kwenda aya 18. Mimi ndimi ninayejishuhudia mwenyewe, naye Baba aliyenipeleka ananishuhudia. Naenda aya ya 19, basi wakamwambia, yuko wapi baba yako? Yesu akajibu, mimi hamnijui wala baba yangu hamumjui. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na baba yangu. Kwa lugha nyingine, mwenyekiti, somo letu la leo linakitwa hapo kwamba Kristo anaeleza au Yohana ameamua kutusaidia kuona katika ishara na kauli jinsi ambavyo Kristo ana uhusiano gani na Baba na Mungu. Na hapa anasema tena jinsi ambavyo ukaribu ule uko wazi. Nimalizie kwenye aya zifuatazo. Aya 21 anasema, mimi naondoka nami mtanitafuta nanyi mtakufa katika dhambi zenu. Mimi niendako ninyi hamwezi kuja. Aya 23 akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu.
Ndio.
Unaweza ukaendelea kuona hoja ambazo Bwana Yesu anaziweka, lakini kwa ufupi nitaje. Bwana Yesu ameshasema hapa ya kwamba ninyi mnazingirwa na dhambi, inawazuia msinijue, na hivyo hamwezi kumjua Baba. Hilo lilitosha kuwaudhi na kuwafanya waondoke. Lakini lingine ni kwamba ninyi ni wa chini hapa, wakati mimi natoka juu. Inaonekana kama na kiburi hivi, lakini ndio ukweli halisi. Wametawaliwa na nguvu za ulimwengu za kidunia, na hivyo hawawezi kumwamini Kristo. Na hivyo lugha hizi ni bayana kwamba zilichangia kwa wengine kumkataa. Leo mwenyekiti, tujifunze kwamba tuwe kinyume na hao, maana katika Ufunuo 14 aya 4 anasema wale wanaomkubali wanamfuata mwana kondoo popote aendako.
Ndio. Naam. Asante sana Mchungaji Tuvako. Bado tunaendelea kupata udhihirisho huu wa kutosha kwenye maandiko matakatifu na kwa yeye Yesu Kristo mwenyewe. Mchungaji Mika, kuna hali gani ambayo inaonekana kuwa ilikuwepo kwa wale ambao walikuwa wakiamini kwamba kweli Kristo alikuwa utimilifu wa unabii wa Agano la Kale? Kuna walikuwa wanaamini hakika kabisa, wakiona tu miujiza na mambo mbalimbali, huu ni unabii wa Agano la Kale. Hiyo pia inatuhusuje leo katika kipindi chetu hiki cha leo hii au zama zetu za leo hii? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante, nitamani nisome ukurasa wa 103 wa mwongozo huu wa mwalimu, ibara ya juu kabisa pale kuna kama hazina ya dhahabu kweli ulikuwa umetolewa dhamana kwa Waebrania. Utamaduni wa Kiyahudi ukiwa na sahihi ya mbingu ulikuwa umebuniwa na Kristo mwenyewe. Katika mifano na ishara, ukweli mkuu wa ukombozi ulifunikwa. Hata hivyo, Kristo alipokuja, Wayahudi hawakumwelewa yeye ambaye mifano yao yote ilielekeza kwake. Walikuwa na neno la Mungu mikononi mwao, lakini mapokeo walioyapata toka kizazi hadi kizazi na fasiri ya kibinadamu ya maandiko viliwaficha ukweli ulivyokuwa katika Kristo au katika Yesu. Mambo ya maana ya kiroho juu ya maandiko matakatifu yalipotea.
Ndio.
Nyumba ya hazina ya ujuzi wote ilifunguliwa wazi kwao, bali wao hawakutambua. Mwenyekiti, ingawa umeuliza juu ya walioamini, ambao hawakuamini wametamkwa vile walivyovipoteza.
Ndio.
Lakini naona Mama White pia alitamka pale chini katika ukurasa huo huo, anasema nikianzia katikati, kulihitajika kujitolea na ili kuweza kupokea ukweli wa milele usiobadilika badilika.
Ndio.
Kwa hiyo hawakuweza kukubaliana na ushahidi wa mwisho ambao Mungu aliutoa ili kuthibitisha imani katika Kristo. Walidai kuwa wanaamini maandiko ya Agano la Kale na bado wakakataa kupokea ushuhuda uliokuwa humo kuhusu maisha ya Kristo. Waliogopa kusadikishwa wasije wakaongoka, wakalazimika kuacha mitazamo yao ya hapo awali. Hazina ya Injili iliyo njia ya kweli ya uzima ilikuwa pamoja nao.
Ndio.
Mwenyekiti, Mungu alikuwa amewapatia manufaa ya kwamba wangepokea hii hazina ya Injili ambayo ndiyo njia, kweli na uzima, na kwamba kwa kuipokea, kwa kusadikishwa, wangeongoka na wangeacha mitazamo yote ya nyuma na kuokolewa.
Ndio.
Ndio, ndio.
Lakini kwa kukataa walijifungia milango. Waliokubali ni Yohana mahala pengine anasema walipata waliompokea waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
Amen.
Asante sana Mchungaji Mika. Nikushukuru pia Mchungaji Tuvako katika somo hili la 8 kujumuika pamoja katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Lakini pia nikushukuru mpendwa mtazamaji na msikilizaji kutenga muda wako kuwa nasi tena katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Na tunapofunga kipindi chetu ni kuombe Mchungaji Tuvako uweze kutufungia kwa ombi. Karibu.
Naam, tuombe. Baba yetu Mungu mkuu, tunakutukuza, tunakusifu. Wewe peke yake ndiye Mungu, kwa sababu ulituumba na ukatukomboa kwa damu yako ya thamani. Tunashukuru kwa neno lako leo.
ambalo limetukumbusha na kuthibitisha ndani yetu jinsi ambavyo kwa kweli wewe Bwana Yesu ndiye Kristo, ndiwe Masihi, ndiwe mwana wa Mungu na Mwokozi wetu. Tunakuomba kama ambavyo wapo, kama ilivyosema katika Yohana sura ya 8 ya kwamba wapo pia wengi waliokuamini. Bwana tusaidie, mpenzi mtazamaji na msikilizaji pamoja nasi, tukuamini kikamilifu. Na katika kukuamini hivyo tunashukuru kwa sababu umeahidi wewe uliye mwaminifu ya kwamba kwa imani tunaweza kuokolewa. Neema yako na ikafanye kazi ndani yetu sasa, kwani tunaomba na kushukuru katika jina la Bwana wetu Yesu. Amina.
Amen.